Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Ya mambo ni moto, mambo ni fire kama jinsi tunavyoona kwamba sasa hivi watu ndo wanaanza kuingia ili waweze kushuhudia show kubwa iliyoandaliwa na Konde Gang. Yes.
Unazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba kumsupport Harmonize kwenye show kubwa kama hii ambayo inafanyika hapa Tabata shule jijini Dar es Salaam?
Kwa mimi jinsi ninavyoona ilikuwa ni jambo zuri sana Diamond kuweza kumsupport kwa sababu Harmonize ni kijana wake na huu hapa ni mziki. So sisi hapa ilitakiwa kama wasanii wa Tanzania waweze kushikana ili wawe kitu hichi kimoja kuweza kusogeza mziki wa Tanzania kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea kwamba Diamond au Wasafi na wenyewe wangeweza kushiriki kwenye eneo kama hili hapa, ingekuwa ni kubwa zaidi kiasi kwamba tungeweza kuwapa hata hamasa ndugu zetu majirani hawa wa nchi karibu na wasanii mbalimbali kuja kuona kwamba wasanii wa Tanzania wana umoja na kufanya kitu kikubwa zaidi. Mimi nadhani kwamba hicho kingekuwa kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game? Nafasi ya ngapi Harmonize unampa kwenye game ya muziki?
Yeah, Harmonize mimi nampa nafasi ya kwanza. Nampa nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza Harmonize.
Yeah.
Kijana kutoka Tandahimba.
Yeah, nampa nafasi ya kwanza Konde Boy, mjeshi.
Harmonize walisema hawezi kufika popote, na leo hii Harmonize anakwenda kuandika historia kubwa sana hapa Tabata. Kwa wale ambao walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, wanapata picha gani wanapokuwa wanaona Harmonize leo anakinukisha hapa, anakiwasha hapa?
Mimi nadhani leo hii wanapata kuona ukubwa wake zaidi, kwa sababu ukubwa wake umeanza kujionyesha muda sana. Na Harmonize, kwa sababu gani tunasema ni msanii namba moja? Harmonize watu wengi sana walitabiri kwamba ataweza kudidimia pindi atakapotoka Wasafi kama jinsi wasanii wengine walivyotoka Wasafi walivyodidimia. Lakini leo ukija kumwangalia Harmonize ni mtu ambaye anafanya kila siku vitu vikubwa na anazidi kufanya kila kitu kwa ukubwa kama jinsi unavyoona. Leo hii show itapata kuaminisha watu wengi sana kwamba Harmonize ni mtu mkubwa na akifanya jambo lake linaweza likatimiwa kwa wakati.
Kwa hiyo Tembo ni mkubwa Tembo.
Na Tembo ni mkubwa kama jinsi unavyoona, hamna mnyama yote ule msituni ambaye anamshinda Tembo. Tembo ni mpole sana, lakini Tembo ni mkali sana endapo utakapomuonyesha chuki au utakapomuonyesha ukorofi, anaweza kuzuru sana. Yeah.
Tembo kama Tembo.
Tembo kama Tembo.
Tembo hapendi kuchokozwa chokozwa.
Tembo hapendi kuchokozwa, lakini ukimchokoza ni mtu hatari sana. Yeah, ndio maana Konde akajiita Konde Boy mjeshi.
Konde Boy. Wanasema kwamba kijana na vimba, kijana na vimba. Ni kweli kijana na vimba huyu?
Hapana, kwa mimi hapa nimehudhuria show nyingi sana za Harmonize. Ya sijawahi muona, labda sijajua kwanza nani mwenye ambaye anasema kwamba Konde Boy anavimba. Avimbi. Nadhani angekuwa anavimba sidhani. Umeona idadi kubwa sana ya wasanii ambao wamekuja kumsupport. Ni wasanii wengi sana. Kwa hiyo angekuwa anavimba Harmonize, sidhani kama kweli umati wa watu ungekuwa unaongozana naye hivi, watu wangekuwa wanazidi kujaa kikubwa zaidi. Sidhani kama hiyo issue.
Tumeona wasanii mbalimbali wamealikwa hapa jukwani leo kwenye viwanja vya Tabata hapa. Una neno lipi ambalo unaweza kuambia wasanii wote ambao wamefika katika eneo hili?
Wasanii ambao nawaambia kwamba wamefika katika eneo hili hapa, kwa ambao wamepata bahati kuperform. Kwa sisi hapa ambao tupo chini tukati tuje kuona uwezo wao jinsi ulivyokuwa ukubwa zaidi. Kwa mimi ninachowaambia, kama wanaweza kanisikia, kwamba wafanye kitu kikubwa kama jinsi tamasha hili lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo wafanye kwa uwezo wao wote ili wapate kuaminisha. Hii show inaangaliwa na watu wengi sana. Watu nchi za nje wapi wapi wanaangalia. Kwa hiyo mimi naona kwamba wafanye kitu kikubwa ili waweze kuhamasisha na nchi nyingine jirani waje kuona kabisa kwamba Tanzania kuna vifaa. Wasanii wengi sana wanaimba blaza. Yes blaza.
Wasanii wengi walifeli kwenye game, wasanii wengi walifeli kwenye game, wengine wasanii wamepotea kabisa. Lakini leo hii Harmonize anafanya jambo kubwa kama hili. Wanajifunza nini wale wasanii ambao wamepotea kabisa?
Mimi nadhani kitu chenyewe wajifunze zaidi ni nidhamu. Harmonize ana nidhamu sana. Nadhani Harmonize angekuwa hana nidhamu toka alivyotoka pale WCB Wasafi, Mpaka leo hii angekosa hasa kabisa watu wa kumsupport. Kwa wasanii wengi sana ambao wamepotea, mimi nadhani ni nidhamu. Ukimheshimu mtu na mwenyewe atakupa heshima yake kama jinsi ulivyompa wewe. Ya, mimi nadhani na muziki umebebwa sana na media. Unajua muziki wa saizi media. Lazima mimi nisipokuheshimu wewe, wewe huwezi ukaniheshimu mimi. Ila mimi nikikupa heshima, mimi nina jambo langu, wewe lazima utanisupport tu na utanionyesha kwa ukubwa zaidi. Harmonize ana nidhamu na ndio maana mpaka leo anazidi kupanda juu, anazidi kupanda chati. Yes.
Walimtoza milioni 600 kijana, walimngoa milioni 600. Milioni 600 zilitolewa.
Yeah, walimtoza milioni 600 kutokana na utaratibu wao labda na mikataba yao jinsi penyewe ipo. Kwa wengine walizani kwamba Harmonize alipotoa milioni 600 kwamba atapotea kabisa kwenye game. Lakini kwa Harmonize hilo lilikuwa ni jambo dogo sana, kama jinsi tulivyoona kwamba aliweza kulilipa bila wasiwasi wote ule. Na mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wenyewe walitarajia kwamba Harmonize anapotea. Sasa hivi wote wamekaa kimya. Sidhani kama kuna mtu mwenyewe ambaye anaongea tena kuhusu Harmonize kwamba kushuka chini. Leo hii kitu kizuri chochote lazima kizungumziwe. Tumeelewa vizuri brother? Mimi ilikuwa ni jambo la furaha sana kumuona kwamba Diamond pamoja na Wasafi wote wanamsupport Konde Boy kwa sababu ni msanii wao. Sisi wote wasanii ni wa moja. Tunaona wenzetu Nigeria wakina Burna Boy, wakina Wizkid wanafanya kitu wanashikana. Ugomvi upo, chuki zipo, lakini ikitokea kuna muda wa kazi wa kufanya kitu ambacho tunawakilisha Tanzania, mimi nikaomba kwamba washikane wawe kitu kimoja ili tuweze kufika.
Pamoja sana. Jina lako nani?
Ya, mimi naitwa King Fest TZ aka Mjeshi.
Mjeshi.
Yeah.
Bwana, pamoja sana.
Shukrani sana wote.
Hii inaitwa PTV Tanzania, PTV Tanzania.
Yeah.
Hii inaitwa PTV Tanzania.
Ya, shukrani sana. Mimi mwenyewe nimependa sana na huwa naisikia ni media nzuri sana ambayo watu wengi sana wanatamani hata kufanya interview. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, ni moja wapo nimepata nafasi hii, mimi napenda kumshukuru. Pia nawashukuru sana nyie. Yes bro.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Sawa sawa. Tueleze. Sawa sawa bwana, mambo yamenoga sana kutoka Dar es Salaam Tanzania, kutoka Dar es Salaam Tanzania. Ni kwamba mambo yamepamba moto kwenye viwanja vya Tabata jijini Dar es Salaam. Ni kwamba unapoona hapo huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba kama Simba akiwa tayari ameshafika kwenye viwanja vya Tabata jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumsapoti mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambaye leo anakiwasha hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Ni kwamba mambo ni moto kweli kweli ambayo yanaendelea hapa kwenye viwanja vya Tabata jijini Dar es Salaam. Tuweze kupata maoni kidogo kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Ni kwamba mambo ni moto kweli kweli. Aha, mambo ni moto. Oh, ni aje mzee?
Kama kawa fresh.
Swali. Niambie mzee, unazungumziaje mambo ambayo yanaendelea hapa kwenye viwanja vya Tabata shule jijini Dar es Salaam?
Mimi naona amazing, yani vitu viko fresh. Harmonize Konde Gang wametuletea kitu cha tofauti katika Tabata yetu.
Sasa unapokuwa unaona Harmonize anafanya show kama hizi, wewe unapata picha gani kama shabiki?
Mimi kama shabiki napata vibe, nazidi kumsupport. Na mimi pia napenda music, kwa hiyo sio hata kumsupport Harmonize. Yeah.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz atashuka hapa. Simba Simba kama Simba katika eneo hili.
Itakuwa big surprise. Yeah, kwa sababu Harmonize mwenyewe bila Simba asingekuwa Harmonize. Yeah.
Konde Boy bila Simba.
Asingekuwa Harmonize.
Bwana kabisa.
Yeah. Kabisa.
Huyu kijana kutoka Tandahimba huyu.
Yeah, Konde, yani Konde anajua.
Sawa sawa.
Anajua sana.
Bwana, kwa nini unamkubali Konde Boy mpaka leo hii uko hapa?
Harmonize namkubali kwa vitu vingi, anajiamini, anajikubali, anapambana, anafanya kazi. Alafu kazi inaonekana. Yeah.
Sasa unapokuwa unamuona mwanamuziki Diamond Platnumz na Harmonize, yani ule ugomvi wao unakuwa haudumu. Tumeona wasanii wengi wanakuwa na ugomvi wa kudumu, lakini Harmonize, Diamond Platnumz ugomvi wao sio ule ugomvi wa kudumu kabisa.
Hawezi kudumu kwa sababu ni mtu na mtu na mwanae. Hawezi kudumu. Ukiangalia kopi za Harmonize ni vitu ambavyo alifanya Diamond Platnumz. Yeah, vitu vile anatuletea show kubwa, anaandaa vitu vizuri, vitu ambavyo habahatishi yani. Yeah, hivyo.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game? Nafasi ya ngapi Harmonize unampa kwenye game?
Kwenye game la music Bongo Flava, Harmonize Mimi namba nafasi namba 2.
Namba 2.
Yeah, namba 2.
Kabisa.
Kabisa namba 2.
Ya kwanza nakaa Simba kama Simba.
Simba kama Simba.
Au sio?
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.